Ni wakati mwingine tena na kukaribisha mtazamaji wangu mpendwa wa hadithi za Kiswahili. Leo tuna simulizi nzuri ya jamii zetu za Afrika kabisa. Leo tunaingia katika mkoa wa Mwanza katika kijiji cha Nyarugusu. Jina la simulizi yetu ni Malenga wa Pepo Nyeusi. Kijiji cha Nyarugusu kilikuwa na siri ambayo ilijulikana na wazee wachache tu. Miongoni mwa wazee hao, Mzee Kirundu alikuwa na nafasi maalum. Alikuwa mrithi wa kizazi cha saba cha Walenga, watu waliopewa uwezo wa kuwasiliana na ulimwengu wa roho. Ngozi yake iliyokomaa ilikuwa na michoro ya kijadi iliyochongwa wakati alipopokea jukumu hili miaka 40 iliyopita. Lakini sasa katika umri wake wa miaka 75, hofu ilitawala mawazo yake. Hakuwa na mrithi. Watoto wake wote watatu walikuwa wamekataa kuchukua jukumu hili takatifu, wakidai kuwa ni uchawi wa kishenzi. Usiku mmoja, Kirundu aliota ndoto ya kutisha. Aliona pepo nyeusi wakimzunguka, wakimuita kwa majina yake ya siri, majina ambayo hakuna binadamu mwingine aliyeyajua. Aliamka akiwa amejaa jasho baridi, akijua kuwa muda wake ulikuwa unakaribia kumalizika. Asubuhi iliyofuata, ndege weusi saba walitua juu ya paa la nyumba yake. Ishara hii ilimfanya aanze maandalizi ya sherehe ya mwisho, sherehe ambayo ingempa nafasi ya kupata mrithi mpya au kufa akiwa anajaribu. Kwa wiki nzima, Kirundu alifanya maandalizi. Alijenga vibanda saba vya mifupa ya wanyama tofauti: simba, chui, nyati, ndovu, kiboko, nyoka na mamba. Kila kibanda kilikuwa na taa iliyotengenezwa kwa mafuta ya wanyama hao na kila moja ilipaswa kuwaka usiku wa sherehe. Wanakijiji walianza kushuku kuwa kuna jambo kubwa linakuja. Wengine walijaribu kumzuia, wakisema kuwa nguvu za giza hazifai kuitwa tena. Lakini Kirundu alijua, bila mrithi, pepo wangekuwa huru kufanya wanavyotaka. Siku moja kabla ya sherehe, kijana mmoja aliyeitwa Zawadi alifika kijijini. Alikuwa na alama ya kipekee, chale ya mwezi mweusi kwenye shingo yake. Kirundu alipomuona, moyo wake uliruka. Hii ndiyo ishara aliyokuwa akisubiri. Zawadi alikuwa amefukuzwa na familia yake kwa sababu ya ndoto zake za ajabu na uwezo wake wa kuona vitu ambavyo wengine hawawezi kuona. Kirundu alimkaribisha nyumbani kwake akijua kuwa pengine huyu ndiye mrithi anayemtafuta. Usiku wa manane ulifika. Kirundu na Zawadi walisimama katikati ya vibanda saba. Moshi mweusi ulianza kuzunguka miguu yao kama nyoka, huku Kirundu akiimba nyimbo za kale za kuita pepo. "Njooni enyi wenye nguvu za giza," sauti yake nzito ilipenya usiku. "Nimewalipa kwa damu ya mbuzi mweusi." Ghafla, taa za vibanda zilianza kuzimika moja baada ya nyingine. Upepo wa baridi ulivuma, ukibeba sauti za vilio vya watoto. Zawadi alianza kutetemeka, lakini hakukimbia. Pepo waliingia kwa nguvu kubwa kuliko Kirundu alivyotarajia. Walikuwa na hasira, hasira ya miaka mingi ya kutengwa na ulimwengu wa wanadamu. Walijua kuwa huu ndio wakati wa kulipiza kisasi. Kirundu alijaribu kudhibiti nguvu zao, lakini walikuwa wengi mno. Mwili wake ulianza kugeuka moshi mweusi. Lakini kabla hajatokomea kabisa, Zawadi alifanya jambo la kushangaza. Alianza kuimba wimbo wa zamani, wimbo ambao hakuwahi kufundishwa. Sauti ya Zawadi ilikuwa na nguvu ya ajabu. Pepo walianza kupungua nguvu, wakizunguka pole pole kama majani makavu. Kirundu alihisi mwili wake ukiimarika tena. Alitambua kuwa Zawadi hakuwa tu mrithi, alikuwa na nguvu zaidi kuliko yeye mwenyewe alivyowahi kuwa nazo. Usiku ule maisha mapya yalianza. Kirundu na Zawadi walikaa pamoja hadi alfajiri, wakizungumza kuhusu siri za kale na majukumu mapya. Wanakijiji walipoamka asubuhi, walishangaa kuona vibanda vya mifupa vimebadilika kuwa vituo vya uponyaji, kila kimoja kikiwaka kwa mwanga mweupe wa matumaini. Miaka iliyofuata, Zawadi alibadilisha kabisa namna watu walivyoona uwezo wa Walenga. Hakutumia nguvu zake kwa ajili ya kuogofya au kudhuru, bali kwa uponyaji na ulinzi. Kirundu aliendelea kuishi kama mshauri wake, akifurahi kuona jinsi urithi wa kizazi chake ulivyokuwa umeokolewa na kubadilishwa kuwa kitu chema zaidi. Lakini wote wawili walijua pepo nyeusi bado wapo, wakisubiri, wakitazama.
Na siku moja watahitaji kujitokeza tena. Mtazamaji wangu, hadithi hii imetuonyesha jinsi watu wanavyoweza kuamini yasiyowezekana. Hapa ndipo tunaishia kwa leo. Mwisho wa simulizi hii ndiyo mwanzo wa simulizi mpya na nzuri sana. Ili kuwa mwanafamilia wa Hadithi za Kiswahili chaneli, hakikisha unajiunga nami kwa kusubscribe na ubonyeze ile alama ya kengele ili usipitwe na simulizi nzuri hapa hapa. Like video hii, share kwa marafiki na tuandikie komenti hapo chini ukiniambia maoni yako. Pia nashukuru kwa wewe mtazamaji kwa sapoti yako ya kutazama video zangu. Uwe na wakati mwema.